Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kama unasikiliza kwa kutumia platform nyingine yoyote mbali ya kusikiliza kupitia redio, ama ungependa kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli nje ya kusikiliza kupitia kwenye redio, basi unaweza ukatufuatilia pia katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukasubscribe, ukabonyeza na kengele pale, usisahau kulike na kushare. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho haya kwa njia ya sauti katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unatuma ujumbe mfupi tu unasema niunge, alafu utaungwa katika grupu hilo. Na namba ya kuomba kuungwa ni 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge, alafu utaunganishwa, utaweza kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti. MB zake ni ndogo tu, takriban MB 11. Kwa hiyo kwa wiki nzima ni MB 77 tu, na najua una uwezo wa kupata mafundisho. Kumbuka siri ya mafundisho ya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo, ni kusikiliza tena na tena na tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kutokana nini? Na ujumbe unaomhusu Kristo. Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na pasipo kuishi kwa imani katika maisha yako kila siku, maana yake basi ni kwamba utakuwa haumpendezi Mungu kwa namna yoyote ile. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani zangu za pekee kabisa kwako wewe ambaye unanisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema kila siku. Asante kwa uaminifu wako. Asante pia kwa kuhamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Asante pia kwa kwenda kuwafundisha watu kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kwa kufanya hivyo umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo, kwa maana Bwana Yesu alitupa agizo kwamba moja, tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo basi kitendo chako hicho kinaashiria kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Nikushukuru pia wewe unayefanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, usichoke, endelea. Lakini pia nikushukuru na wewe ambaye kwa fedha yako umehakikisha kwamba Injili kwa njia ya redio inakwenda inafikia mamia na maelfu ya watu. Kama anavyosema kila mara, na nitaendelea kusema tena kusisitiza, mpaka kila mtu ambaye anasikia sauti yangu aone umuhimu wa kupeleka Injili kwa njia ya redio. Kwamba kuna watu ambao hawana namna nyingine yoyote ambao wanaweza kusikia habari njema za Yesu Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Hawawezi kufikiwa na huduma yoyote, hawawezi kufikiwa na kanisa lolote, na hata wakifikiwa kinapita kipindi kirefu sana kati ya kutembelewa mara ya kwanza na kuja kutembelewa mara ya pili. Kwa hiyo namna pekee wanaweza wakasikiliza na kujifunza kila siku ni kupitia njia ya redio. Lakini pia kuna watu ambao wanasikiliza kwenye madhehebu yao, kwenye huduma zao, wamepigwa marufuku kusikiliza watu wengine wote. In fact, wakijulikana wamekwenda kujifunza mahali pengine popote zaidi ya kwenye dhehebu lao ama kwenye huduma yao, wanatengwa ama wanafukuzwa. Kwa hiyo namna pekee tunaweza kuwafikishia kweli ya Kristo ni Injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo ni kushukuru wewe ambaye umeamua kutumia fedha yako na kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo, mafundisho ya Kristo yanapenya na kufikia mamia kwa maelfu ya watu. Umeamua nini? Kujinyima kwenye sehemu ya maisha yako. Hiyo hela ungeweza kuitumia kwa mambo fulani fulani mengine, lakini ukasema hapana, ufalme wa Mungu kwanza, pendo langu kwa Kristo kwanza, pendo langu kwa wengine kwanza, lazima wafikiwe na Injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo hongera sana. Na kama unanisikiliza na fanya hivyo tangu umeanza kazi yako umekuwa unasikiliza tu, lakini hujawahi kushiriki hata siku moja, Nitakushauri, nitakuchagiza na wewe uweze kufanya hivyo. Hebu fanya maamuzi mwezi huu ushiriki kwa mara ya kwanza. Unasema mwalimu sina cha kutoa. Haina shida. 2000 yako, 3000 yako, 5000 yako ina mchango. Sikiliza. Hakuna shilingi 1000 bila shilingi 100, na wala hakuna shilingi 10,000 bila 1000, wala hakuna laki bila 10,000, wala hakuna milioni bila laki. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo nakukaribisha sana. Basi moja kwa moja nataka tuendelee na somo letu linalosema umefanana na Kristo, umefanana na Kristo. Na mstari ambao tumekuwa tukisimamia ni Warumi 8:29 hadi 30. Warumi 8:29 hadi 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake. Mwanawake ambaye nani? Yesu Kristo. Ili yeye nani? Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sasa wiki iliyopita tuliongea mambo kadhaa. Actually nilikuwa hata sijaanza kuchambua kwamba tunaposema umefanana na Kristo, umefanana na Kristo kwa namna gani? Kitu gani kimesababisha wewe kufanana na Kristo? Na utajuaje basi umefanana na Kristo? Sifa na tabia za mtu aliyefanana na Kristo ni zipi? Kwa hiyo sikuwa hata nimezungumza. Tulikuwa tumeanza kuzungumza kuangalia kwamba Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tukaona watu wote waliozaliwa mara ya pili, Yesu Kristo ndiye mzaliwa wao wa kwanza. Na nikasema, na ndivyo ambavyo neno linaonyesha kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili, mimi nilipozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba nilizaliwa kwa neno la Mungu, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Na nikazaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ukazaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 13. Anasema alikuja, kuna mmoja anasema alikuja kwa walio wake lakini hawakumpokea, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, ya mwili wala binadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Na tukaona pia katika Yakobo 1 17 18 inasema kwamba sisi tumezaliwa, Mungu ametuzaa mwenyewe kwa mapenzi yake kupitia neno lake. Na kwa maana hiyo basi Mungu ni baba yetu. Na kama Mungu ni baba yetu, maana yake ni kwamba tumehama familia, kwamba siku tulipozaliwa mara ya pili ndo siku ambayo tumehama familia. Tumehama kutoka kwenye familia iliyokuwa katika mauti, tumeingia katika familia iliyokuwa katika Kristo. Kabla ya mimi na wewe kuzaliwa mara ya pili, kwa maana ya kuokoka, kumpokea Yesu Kristo, tulikuwa tuko katika familia ya Adamu. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili tumeingia katika familia ya Kristo ambayo ni familia ya Mungu. Kumbuka Adamu bustani ya Eden aliasi, na alivyoasi akasababisha Ibilisi awe baba yake. Na kwa maana hiyo basi wote ambao bado wanajifungamanisha na Adamu, maana yake ni kwamba Ibilisi ni baba yao. Sio maneno yangu niliyosema mimi, ni maneno ambayo alisema Bwana Yesu. Okay, ngoja tusilie mkazo. Twende nikakuonyeshe mahali, twende kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana ili tuweze kuelewana. Alafu tusome mlango wa 8, Injili ya Yohana mlango wa 8, Yohana mlango wa 8, tutaanza mstari wa 31. Nitaenda mdogo mdogo ili tuweze kuelewana. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba ukikaa katika neno kama okay, twende taratibu. Anasema moja, hatua ya kwanza ni kumwamini. Alafu hatua ya pili ni kukaa katika neno lake ama kukaa katika mafundisho yake. Ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuletea mafundisho ya Kristo kila siku. Alafu hatua ya tatu anasema utakuwa mwanafunzi wake, na kazi ya mwanafunzi ni kujifunza. Alafu nne anasema utaijua kweli, na hiyo kweli ukiijua, hatua ya tano ya mwisho itakuweka huru. Okay. Kwa hiyo kama kweli ndio inakuweka huru, maana yake ni kwamba hawa watu wanaozungumza nao, anasema ninyi mmekuwa ni watumwa. Kwa nini watumwa? Tutaona muda sio mrefu kwa nini watumwa. 33 anasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. 36 basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mwatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kumbuka anazungumza na Wayahudi waliomwamini. Leo hii tungesema anazungumza na Wakristo ambao wanamwamini Yesu, wanadai kwamba wanamwamini Yesu. Ndio anazungumza nao, hajazungumza na watu ambao wanampinga. Anazungumza, angalia mstari wa 31, anazungumza na Wayahudi ambao wanamwamini. Leo hii tungesema anazungumza na Wakristo. Kwa hiyo anawaambia Wakristo, anawaambia nini? Anasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kwa nini hawa ni uzao wa Abrahamu? Ni uzao wa Abrahamu kwa sababu wametokea katika familia ya Abrahamu. Sasa angalia mstari wa 38. Anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo anasema mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyazungumza, na ninyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ambayo nayasema, na ninyi mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo ambayo mnafanya nini? Ndiyo mnayoyatenda. Nitarudia tena. Anasema niliyoyaona, Bwana Yesu anasema niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ambayo ninayasema kwa kinywa changu. Alafu anasema na ninyi mlioyasikia kwa masikio yenu kutoka kwa baba yenu ndiyo ambayo mnayatenda, ndiyo ambayo mnayafanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu anampinga hapa. Tuendelee. 39. Wakajibu akamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngezitenda kazi zake Abrahamu. Kwa maneno mengine, kama kweli ninyi ni watoto wa Abrahamu, mwenendo wenu ungemfanania Abrahamu ambaye mnadai kuwa ni baba yenu. 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea, anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Alafu anasema Bwana Yesu anasema hivi, niliyosikia kwa Mungu. Kwa hiyo anasema nimewaeleza kweli, na hiyo kweli mimi nimeisikia kutoka kwa Mungu. Tunakwenda sawa? Alafu anasema Abrahamu hakufanya hivyo. Kwa hiyo anasema Abrahamu alipoletewa kweli ambayo imetoka kwa Mungu hakufanya nini? Hakutafuta kumuua huyo mjumbe, hakutafuta kupinga. Lakini ninyi mnanipinga. Na ukiendelea kusoma kule mbele, kwa sababu muda uruhusu, utaona kwamba anasema Abrahamu alitamani kuiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Kwa hiyo Abrahamu, kwamba ukisoma kwenye Mwanzo 14, Abrahamu alikutana na Melkizedek, na Waebrania mlango wa 7 inatueleza kwamba Melkizedek ndiye Kristo. Kwa hiyo anasema Abrahamu alipokutana na mimi hakunipinga, hakupinga kweli ambayo nimletea, hakupinga kweli ambayo nilikuwa nimeipokea kutoka kwa Mungu, aliipokea. Lakini ninyi nakuja kwenu, nimekuja na kweli iliyotoka kwa Mungu, nawaeleza, alafu mnapinga, mnakataa, in fact mnataka kuniua. Tatizo ambalo tunaliona hata leo hii, akitokeza mtu yoyote akaanza kuwafundisha watu kweli, na hiyo kweli ikawa inakinzana, inagongana na mapokeo waliopeana na kuzoea, wanaanza kumshambulia yule mtu, wanaanza kumtukana, in fact wanaanza kutafuta kila namna na kila ujanja ujanja kumkwamisha huyo mtu, na hata kuhakikisha kwamba wanamwangamiza ama wanahakikisha kwamba amekufa kabisa. Kwa hiyo pepo ni yule yule, ibilisi ni yule yule aliyekuwa akimpinga Kristo miaka 2000 iliyopita, ndio bado anatenda kazi hata leo hii kupitia watu ambao wanadai kuwa wanamwamini Yesu. Sasa angalia mstari wa 41. Anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Kwa hiyo wanampiga Yesu kijembe, wanasema wewe hatujui baba yako ni nani. Tunafahamu kwamba mama yako ni Mariamu, lakini baba yako sio Yusufu. Kwa hiyo sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Na kawaida siku zote watu ambao hawajui kweli ya Mungu, watu ambao hawajui neno, ukishaanza kuwashinda kwa hoja inayosimamia kweli ya Kristo, watakachofanya nini? Wanaanza kejeli, wanaanza kutukana, wanaanza kuzusha uongo. Freemason, mpinga Kristo, wakuzimu, nabii wa uongo, nabii wa kwa sababu gani? Hawana hoja. Kwa hiyo na hawa hapa wamekosa hoja kwa Bwana Yesu, wanageuka wanaanza kuleta matusi mezani. Okay. 42. Anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye. Alafu mnashindwa kupambanua ndani mwenu, mnashindwa kusikiliza sauti ya Mungu ambaye anawajulisha kwamba kweli amenituma mimi. Tunaenda 43. Anasema mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Anasema ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Sasa kumbuka tulipotokea, nilikwambia kwamba watu wote ambao bado wanafungamana na Adamu, Ibilisi ni baba yao, na watu wote ambao wanafungamana na Kristo, Mungu ni baba yao. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anasema kwamba Mungu ni baba yangu, alafu anawaambia na hao Wayahudi waliomwamini kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Angalia mstari unaofuata 44. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Kwa hiyo rafiki, sikiliza kitu hichi. Ninapoisikia kweli nikakubaliana nayo, na hii tunazungumzia hapa ni kweli ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 14:6 anasema mimi ndio njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa kweli ni katika Kristo, kweli ni katika Yesu, tuliona wiki iliyopita. Okay, kwa hiyo ninapokubaliana na kweli ambaye ni Kristo, then automatically maana yake ni kwamba inaniweka huru. Uhuru kutoka katika nini? Uhuru kutoka katika mauti. Lakini mauti ilikujaje? Mauti ilikuja kwa sababu ya uongo. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Ibilisi ni muuaji tangu mwanzo, ni kibaka tangu mwanzo. Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Hana kitu kingine chochote ambacho anakitaka zaidi ya kuua. Kwa hiyo Ibilisi ni wakala wa mauti. Kwa mtu yeyote anayetetea mauti ni wakala wa Ibilisi. Sio mimi nimesema, ni Bwana Yesu mwenyewe anasema. Ndio maana huwezi ukasema mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo alafu ukaenda ukawaandaa watu kufa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anasema nalikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Lakini Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kama mimi ni mtoto wa Ibilisi nitakuwa nasikiliza uongo na kubaliana na uongo. Lakini kama mimi ni mtoto wa Mungu, maana yake nitakuwa nasikiliza kweli na kukubaliana na kweli. Kwa hiyo nikakwambia lengo la Mungu la kumtoa Yesu Kristo ilikuwa ni kwamba ili mimi na wewe tunapotia imani yetu kwa Yesu Kristo tuzaliwe mara ya pili. Na tunapozaliwa mara ya pili tunakuwa wana wa Mungu. Na tunapokuwa wana wa Mungu inasababisha Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa lengo la Mungu kuachilia wokovu, lengo la Mungu kutuletea wokovu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni sisi tuweze kuwa wana wa Mungu. Hilo ndio lilikuwa lengo la Mungu. Na kwa maana hiyo basi mtu yeyote anapozaliwa mara ya pili, nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Maana yake ni kwamba umeama, unatoka wapi? Mautini unaingia uzimani. Tena kuonyeshe kwenye Yohana mlango wa 5. Yohana mlango wa 5 alafu mstari wa 24. Angalia kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Yohana 5:24. Yohana mlango wa 5 mstari wa 24. Anasema namna hii. Haleluya. Anasema amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo watu wote waliozaliwa mara ya pili, watu wote ambao wameokoka, wamehamishwa, wametoka kwenye mauti, wameingia katika uzima. Uzima unakujaje? Kumbuka uzima ni matokeo ya kweli. Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo unaposikia kweli, kweli na kupeleka katika uzima. Kwa hiyo anasema wanaosikia neno langu wamepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo wote walio katika mauti wako nini? Wako katika uongo. Kwa nini? Kwa sababu uongo unasababisha mauti. Neno uongo kwa mara ya kwanza, uongo kwa mara ya kwanza ulisemwa pale bustani ya Eden. Wakati Ibilisi anamwambia Eva uongo, anamwambia kwamba mkila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hamtakufa hakika. Kwa hiyo uongo unapotamkwa kwa mara ya kwanza ni katika Mwanzo mlango wa 3 pale bustani ya Eden, na madhara, matunda ya huo uongo ni mauti. Kwa kama anasema kwamba mmepita kutoka mautini kuingia uzimani, ungeweza ukabadilisha ukasema hivi, mmepita kutoka katika uongo na mkaingia katika Kweli. Na ndio maana Ibilisi atafanya juu chini. Hataki Mkristo aweze kusikia kweli. Hataki kabisa, hakubali kabisa. Maana wewe rafiki, ukishaanza kujitambua kuwa unafanana na Kristo katika maeneo yote, ujasiri wako utakwenda juu, kufikiri kwako kutabadilika, kuzungumza kwako kutabadilika, kutenda kwako kutabadilika, na matokeo katika maisha yako yatabadilika. Na kwa sababu hiyo Ibilisi hataki. Sasa huko mbele nitakuonyesha, ngoja nikugusie kitu, nikuache ulale nayo ikusaidie kufikiri. Sikiliza. Katika Mwanzo mlango wa 3 tunaona Ibilisi anaenda kumjaribu Eva, of course baadaye na Adamu. Na katika either ukisoma Luka 4 ama Mathayo mlango wa 4 utaona kwamba Ibilisi huyo huyo anakwenda kumjaribu Kristo. Kwa hiyo tunaweza tukasema nini? Tukasema kwamba tunaona katika Mwanzo mlango wa 3 Ibilisi alipomjaribu Eva na Adamu, Ibilisi alishinda. Lakini ukienda kwenye Mathayo 4 ama Luka 4, Ibilisi alipomjaribu Kristo, Kristo alishinda. Kwa hiyo tuseme Ibilisi alipomjaribu Adamu kupitia mke wake Eva, Ibilisi alishinda. Ibilisi alipomjaribu Kristo, Kristo ama Ibilisi alishindwa. Kwa hiyo Ibilisi alipomjaribu Adamu kupitia mke wake Eva, Ibilisi alishinda. Ibilisi alipomjaribu Kristo, Ibilisi alishindwa. Kwa lugha nyingine, Kristo alishinda. Sasa swali langu ni hili rafiki. Unadhani Ibilisi anapenda akutane na mtu anayefikiri kama nani? Anayefikiri kama Adamu ama akutane na mtu anayefikiri kama Kristo? Kumbuka, alivyokutana na Adamu na Eva, Ibilisi alishinda. Alivyokutana na Kristo, Ibilisi alishindwa. Kwa hiyo unadhani Ibilisi anapenda kukutana na nani? Akutane na mtu anayefikiri kama Adamu ama akutane na mtu anayefikiri kama Kristo? Jibu liko wazi kwamba Ibilisi anapenda kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu. Mtu anayefikiri kama Adamu ni yupi? Ni mtu ambaye bado amekaa katika uongo. Ni mtu ambaye haijui kweli ya Kristo. Ni mtu ambaye hajaanza kufikiri kama Kristo, wala hajafundishwa kufikiri kama Kristo. Na kwa maana hiyo huyu mtu atakuwa mateka. Ndio maana leo hii kwenye sehemu mbalimbali ukipita, watu wanafundishwa vitu vya ajabu ajabu, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, hawapati matokeo, lakini bado wanaendelea kuyafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhuru unapatikana kwa kuijua kweli ambayo ni Kristo, ambayo iko ndani ya Kristo. Nje ya Kristo hakuna kweli. Unasema ina maana Agano la Kale tusome? No, tunasoma Agano la Kale, lakini huwezi ukasoma Biblia la Agano la Kale kabla hujapata ufunuo na uelewa wa Agano Jipya. Lazima uelewe Agano Jipya kwanza, alafu ndo ukienda ukasoma Agano la Kale utaelewa. Lakini ukianza kusoma Agano la Kale pasipo kuelewa Agano Jipya, lazima uchanganyikiwe. Na ndio maana leo hii tuna Wakristo wengi waliokoka wamechanganyikiwa. Ndio maana hata jamii inayotuzunguka wanakiangalia watu waliokoka wanasema wamechanganyikiwa, kwa sababu mambo ambayo watu waliokoka wanafanya ni mambo ya ajabu. Sio wote, lakini baadhi wanafanya mambo ya ajabu na mambo mengine ni ya ovyo kabisa. Ukiangalia unajiuliza kama kweli huyu mtu ana akili timamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana maisha ya Agano Jipya, anajaribu kuishi sawasawa na maisha ya Agano la Kale. Lazima achanganyikiwe. Lazima uchanganyikiwe rafiki. Kwa hiyo pata uelewa kwanza kwenye Agano Jipya, na unapata uelewa kwenye Agano Jipya kwa nini? Kwa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Baada ya hapo ukienda ukasoma kwenye Agano la Kale utaelewa vizuri kweli, kwa sababu utajua wakati unasoma Agano la Kale unachotafuta, unamtafuta Kristo katika maandiko, unatafuta kile ambacho Kristo amefanya. Lakini sasa hivi kama hauna uelewa wa Agano Jipya, ukisoma Agano la Kale lazima likuvuruge akili, utakuwa unaishi kama mpagani. Ndio maana mambo yanayofanyika hata leo kwenye kanisa ni kama mambo ya waganga wa kienyeji. Chukua hii kaoge, chukua hii kajipake, chukua hii katie kwenye chakula, chukua hii kanywe. Si tumerudi na mambo ya taratibu za kwenye ushirikina tuzimezingiza kanisani. Njoo tukusafishe nyota, nyota yako imeibiwa, njoo turudishe nyota. Si tumerudi tena, na wakati Biblia ilituonya tusije tukaabudu nyota na mwezi na jua. Nenda kasome Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Tulionywa. Mungu akasema angalia msije mkaviabudu hivyo vitu. Kwa hiyo kuna watu leo hii wanaamini kwamba maisha yao yamekwama kwa sababu nyota zao zimeibiwa. Wanaamini ustawi na mafanikio na uponyaji huko katika nyota na wala sio Kristo. Mungu akuhurumie. Bwana Yesu akusaidie sana. Na kama umekuwa na huo mchezo, unataka uijue kweli. Ndio maana unarubuniwa. Na hauwezi ukaabudu nyota alafu Mungu akakaa kimya. Ndio maana maisha yako ni magumu. Sasa hatua ya kwanza, kama unanisikiliza na haujazaliwa mara ya pili, maana yake uko katika mauti, na unataka kutoka kwenye mauti kuingia kwenye uzima, lazima umpokee Yesu Kristo kwanza kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani Ili aziondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi kabisa. Ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na kusimama na wewe. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpaka hapo tumefika mwisho. Tukuonane tena kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Popote pale ulipo.